Mwambia nini? Nafikiri hapo umeamini nilichokuwa nawaeleza. Kuna haja ya kuchukua namba zenu kuwafuatilia tena hapo jamani? Wewe ni nani? Mwangalie mle kuja naye kwenye gari sasa. Ndio watu wakamwambia atakuja ukaa muombe Mungu ukae na mtu ambaye ni sahihi. Unaweza kukaa na mtu kushangaa unapata ajali au unapata matatizo, kumbe mtu uliyekaa naye sio mtu wa kawaida.
Na hapo alikuwa anataka
Hawezi kukaa humu kanisa kama hili.
yaani
Uko hata wengine wanakimbiaga na mtu anaingia, mimi ni mchungaji, lakini anafika kanisani anakimbia anaondoka. Wewe ni nani? Nijibu, unanijua, uzuri mnanijua. Mimi sio wa duniani, wa mbinguni. Nijibu, nyie ni nani? Nani? Makata. Makata. Hebu shusha mkono. Angalia mwingine. Hebu angalia huko. Angalia. Angalia. Angalia huyo ni mtu, hebu angalia huko. Wewe ni nani?
Jen.
Jem.
Jene.
Jeni.
Jene.
Jini. Mbona unalia sasa? Mbona unalia? Kaa chini. Eh? Eh? Unajeuri, shusha mikono. Shusha mikono. Simama wote mnifuate. Mmemsababisha nini mama? Eh?
Kuna kila kitu katika maisha yake.
Aha. Aha. Kingine?
Tumesema hakuna.
Hakuna. Huyu mama anaitwa nani?
Nani?
Eh?
Nani?
Wewe ni nani unasema?
Makata.
Makata. Na umemsababishia nini huyu mama?
Mengi, kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kama nini umemsababishia?
Mambo mengi.
Wewe unamtesa binti huyo. Unasababisha watu wasiolewe. Nijibu. Makata. Achia cheo chake, achia nafasi yake. Kuanzia leo. Achia nafasi yake Makata. Usirudi tena. Toka, nimekuruhusu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mama, simama. Simama. Mpe kitambaa chake. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Umesema unaitwa nani?
Mwashumu.
Mwa?
Mwashumu.
Mwashumu. Funga kitambaa chako, kilemba chako vizuri. Aha. Umesema unatokea wapi?
Tangiri.
Tangiri. Shida yako kwani imetokea nini hapa?
Sijui.
Hujui. Haya, inama. Inama mpaka chini. Inuka. Fanya hivi mwili wako. Ruka ruka. Simama. Unasikia nini tofauti?
Ule mguu umeachia.
Kingine unachosikia mwili wako nini?
Sasa hivi najisikia mwepesi, kama kuna wepesi fulani.
Mwepesi. Sio kama unasikia umekuwa mwepesi. Unasikia amani. Unasikia kuna kitu kimekutoka. Hebu fanya hivi. Yaani kague kabisa ujisikie mwenyewe.
Yaani nasikia kama upepo umepita. Yaani nimekuwa mwepesi tofauti na hivyo.
Simama nifuate. Simama. Unamuona? Yaani ile ana mwenzake anamuogopa. Simama, uso mke wako tena kuanzia leo. Hutaki kuchukuliwa. Simama na umwachia leo. Simama. Simama. Simama kwa jina la Yesu. Simama. Simama kwa jina la Yesu. Lazima umwachie, sio mali yenu tena.
Hakuna.
Achia kwa jina la Yesu. Simama. Kwa Yesu kila goti linapigwa. Huna mamlaka tena. Umekuwa chained na Roho Mtakatifu. Umekamatwa na Roho Mtakatifu na malaika. Huna nguvu tena. You are powerless in Jesus' name. You are powerless. Kila goti litapigwa, alisema. Mshangilie Yesu. Alisema kila goti litapigwa. Na kila kinywa kitakiri sifa zake. Huna mamlaka. Fire in that name. Jin Mahaba. Down. Piga magoti hapo chini. Piga magoti. Shuka chini. Toka kwenye kiti changu. Toka kwenye kiti hicho. Kaa chini. Jini gani kaa kwenye kiti? Nyanyuka. Nyanyuka kwenye swala. Simama. Stand up. Wake up. Stand up. Simama. Simama. Una mamlaka. Huna nguvu. Hakuna nguvu zaidi ya jina la Yesu. Hakuna nguvu. Simama. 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 Hata uite hata milioni 200 majini hayana nguvu. Ita. Hakuna mamlaka zaidi ya jina la Yesu. Hakuna nguvu zaidi ya jina la Yesu. Chini. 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 Una jeuri. Una jeuri. Una jeuri. You are powerless. You are powerless spirit in Jesus' name. Fire! Fire! Fire!
Unaniua.
Fire! Fire! Mmetesa watu. Fire! Fire in the name. Fire in the name. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti. Fire! Fire in the name. Fire! Fungua ile dudu. Kwa jina la Yesu Nazareti.
Nakufa.
Umemtesa mtu siku nyingi.
Kweli.
Kwani umemtesa? Simama unijibu.
Siwezi kusimama.
Kwani umemtesa? Kaa. Kaa vizuri unijibu sasa sikutese.
Siwezi.
Akamka.
Nakufa.
Huyu ametesa na familia kama ana nguvu kwenye ukoo. Power alio nayo anaua mpaka na majirani, anatesa na majirani na kila wajui. Na hakuna mtu kwenye familia hawezi kuolewa, hawezi kufanya chochote kwa sababu ya power alio nayo. Hiki ni chama kikubwa mno. Unacheka tena unadhani kwamba umegusa anachokijua. Fire! Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, out in Jesus' name. Take it. Bye bye. In Jesus' name. Asante Yesu. Makofi kwa Mungu. Baba nakupenda. Mwanangu umekombolewa kuanzia leo na kubatiza kwa moto mtakatifu. Simama mwanangu, makofi kwa Mungu. Simama mwanangu. Simama. Simama, simama, simama. Amka. Simama. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Haya, nendeni kanisani. Mpe kitambaa chake, nenda kanisani mwanangu. Ubarikiwe. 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 Kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Kuanzia leo hakuna pepo la hasira wala la kuharibu maisha kwa jina la Yesu. Uwe huru. Kuwa huru. Kuwa huru. Kila uchafu katika maisha yako na kiondoa kuanzia leo. Simama. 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 Simama njoo. Ulikuwa kwenye njoo. Ni mtu mmoja mkubwa katika ufalme huu. Kwa hiyo Ule kumwachia na miguu yako imwazidi, lakini bado anahitajika, yani kwa gharama yote ile, kwa gharama kinachomuokoa ni kusimama kwa Yesu. Lakini bado wanamhitaji.
Tazama kwenye skrini yako, nguvu ya Mungu na nguvu ya giza. Tazama inavyoendelea kuungua.
Kuanzia leo Yesu nakupenda na kipekee. Waamshe. Acha kuwaamsha.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jamani, niwaambieni ndugu zangu, mimi zamani nilikuwa nikiona watu wanatolewa mapepo, nilikuwa najua labda ni watu wameshapangwa kwa ajili ya kufanya kile kitendo, lakini mimi nilichofanyiwa jana, na wala nilikuwa sijapangwa, na dini yangu ni ya Kiislamu, lakini nimesimama, nimesikia vitu vimekuja. Mungu amenisaidia, Mtume amenisaidia, kapambana navyo. Leo nimelala usingizi sijawahi kulala toka nimezaliwa.
Lakini umefika kanisa la Mtume Paulo Kiseke Tanzania, umeombewa na Mtume wa Mungu Daktari Wilbard Mpapi.
Sawa.
Ulikuwa una changamoto gani kuanzia miguuni, kiunoni, labda changamoto zipi?
Mimi changamoto yangu kubwa kabisa kwanza ilikuwa miguu. Nilikuwa siwezi hata kwenda kujisaidia, umeniona? Mpaka nikitaka kwenda kujisaidia mpaka niwe na ndoo, lakini sasa hivi toka nimeombewa kila kitu nilikuwa na kinafunguka. Nilikuwa na kitu ukifika usiku nasikia kama joto, kama kitu kimepanda. Jana nimelala usingizi mzuri sana baada ya kuombewa.
Emmanuel.
Emmanuel, Mungu pamoja Nilikuwa siwezi.
Ulikuwa huwezi kuchuchumaa? Chuchumaa tuone. Amina.
Amina.